Nikikuuliza msanii yupi wa kiume ambaye anavaa vizuri na kupendeza, naamini kuwa huwezi ukakosa jibu. Unaweza ukashuka sehemu yako ya comment na ukanitajia jina la msanii huyo na unahisi atashika nafasi ya ngapi katika hii listi ambayo tumekuandalia leo ya wasanii wa kiume ambao wanavaa vizuri na kupendeza. Tuelewane hapa katika sekta ambayo wanavaa vizuri na kupendeza. Kila mtu anavaa na kila mtu anavaa. Sasa je, ukivaa unapendeza? Hicho ndo kitu ambacho kimetufanya sisi tukuletee hii listi ya wasanii wa Bongo Flava wa kiume ambao wanavaa vizuri na kupendeza. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika mitandao yetu yote ya kijamii kama Bongo East. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii video, na tunaanza listi yetu kuanzia msanii namba 10 mpaka msanii nambari 1 ambaye ameshika nafasi ya kwanza kabisa katika wasanii ambao wanavaa na kupendeza. Let's go. Langu jina ni Ramili, na msanii namba 10 ambaye anavaa vizuri na kupendeza katika gemu ya Bongo Flava si mwingine ni Rayvanny, ndo msanii ambaye ameshika nafasi ya 10 kwa the way ambavyo anavaa akiwa on the stage, akiwa anapiga show na akiwa out, yani akitoka zake tu kula bata, kuenjoy, na akiwa katika video yake labda ya nyimbo ambayo anashuti, na akiwa katika video zake tu ambazo anajirekodi labda za challenge. Sasa ni kwa the way ambavyo anavaa na kuonekana, ameshika nafasi ya 10 kwa muonekano wake ambao akivaa, kwamba akivaa anatokaje. Sasa ameshika nafasi ya 10. Na msanii namba 9 ambaye anavaa vizuri na anapendeza si mwingine ni Alikiba. Wengi tunamfahamu vizuri kabisa Alikiba kutokana na muonekano wake. Ukizungumzia wasanii wenye muonekano, yani ukisema ma handsome boy, huwezi kumwacha Alikiba katika hiyo listi. Sasa tukiachana na handsome boy, tukija katika kipengele cha kuvaa vizuri na kupendeza, Alikiba anashika nafasi ya 9 kutokana na ambavyo anavaa akiwa stejini, akiwa anapiga show, na ambavyo anavaa akiwa katika video zake ambazo anajishuti, video zake za nyimbo, video zake za challenge, na hata akiwa photoshoot. Alikiba anashika nafasi ya 9. Na msanii ambaye anashika nafasi ya 8 ni Harmonize Konde Boy Yoya. Huyu anashika nafasi ya 8 kutokana na the way muonekano wake ulivyo, akiwa amevaa zile nguo zake mwenyewe, watoto wa town wanasema kinyamwezi, yani akiwa amepoa. Sasa anashika nafasi ya 8 kutokana na ambavyo akivaa akiwa stejini, akiwa katika video ambazo anajishuti, akiwa out, na hata akienda photoshoot, akienda kupiga picha kama msanii, zile nguo zake ambavyo anavaa na ule muonekano wake jinsi ambavyo anapendeza, anashika nafasi ya 8. Na msanii ambaye anashika nafasi ya 7 ambaye anavaa vizuri na anapendeza si mwingine ni Mario Badi. Wengi tunamfahamu sana Mario, ni msanii ambaye anakuja kasi sana sasa hivi katika game ya Bongo Flava. Ukitaja wasanii A-list huwezi ukamkosa Mario kabisa katika hiyo A-list ya wasanii. Sasa ukija katika listi ya wasanii ambao wanavaa vizuri na wanapendeza, Mario ameingia katika hiyo listi na ameshika nafasi ya 7 kwa ambavyo anavaa sasa hivi kwa video zake, na hata akiwa tu nje ya video za music ambazo anafanya, yani akiwa tu nje matembezi, akiwa labda amepoa zake, labda akiwa labda ameenda tu na kutoka out kuenjoy, huwa anavaa vizuri na anapendeza, na kutokana na ambavyo anapendeza, majaji wameweza kumjaji na kumpa nafasi ya 7 Mario kutokana na uvaaji wake. Mi sina la kuongezea hapo kwa Mario, nafasi yake ni namba 7. Na msanii namba 6 ya wasanii ambao wanavaa vizuri na kupendeza, Country Boy ama Country Wizzy.
Ni msanii fulani hivi ambaye anavaa kodi zake za Kinyamwezi. Ujue katika uvaaji kuna aina nyingi za uvaaji. Kuna wale ambao wanavaa kiofisini na kuna wale ambao wanavaa kiraia. Yani kuna muonekano mtu ukivaa unajulikana, yule ni mtu fulani hivi wa kawaida. Alafu kuna muonekano ambao ukivaa unajulikana kabisa, yule ni msera. Alafu kuna muonekano fulani hivi mtu ukivaa unaonekana yule ni sharobaro. Sasa kuna muonekano ambao umeongezeka sasa hivi, watoto wa Gen Z wanaita Kinyamwezi. Sasa katika wasanii ambao wanavaa Kinyamwezi, basi Country Boy naye yupo, msanii ambaye anavaa vizuri na anapendeza. Kwa sababu ya hivyo hivyo ambavyo anavaa Kinyamwezi, ameweza kushika nafasi ya 6 kati ya wasanii 10 ambao wanavaa vizuri na kupendeza. Basi nafasi ya 5 imeshikiliwa na nani na nafasi ya kwanza ameshikilia nani? Mimi nachokuomba tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii video, na mimi naahidi kukutajia listi nzima ya wasanii ambao wanavaa vizuri na wanapendeza katika masuala mazima ya wasanii wa kiume wa Bongo Flava. Langu jina ni Ramili, usisahau kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kama Ramili_45. Msanii namba 5 ambaye anavaa vizuri na kupendeza ni Jinako G. Umeweza kushikilia nafasi ya 5 kutokana na muonekano wake, jinsi ambavyo anavaa, yani akiwa amevaa anapendeza na mpaka nampelekea kushika nafasi ya 5 katika listi hii ya leo ambayo na nakusimulia. Na msanii namba 4 ambaye anavaa vizuri na kupendeza si mwingine ni Dogo Janja, Janja Lo, a boy from A-Town Arusha. Ameweza kuwakilisha vyema sana wana Arusha. Wana Arusha kule wengi tunafahamu kwamba Arusha wanatoka wale jamaa wale wanaitwa Chuga, na wale Chuga wale wana dressing code zao ambazo zinafahamika kama Chuga style, yani ni dressing code fulani hivi za kipekee kabisa, yani huku watoto wa Dar wana dressing code zao wanasema za Kinyamwezi. Sasa kule wanakwambia Chuga style, yani hizo ukivaa hizo baba yangu noma sana, yani ukivaa tunajulikana kwamba huyu boy from Chuga. Sasa huko huko Arusha ametokea bwana Dogo Janja na ameweza kushika nafasi ya 4 katika listi ya wasanii ambao wanavaa vizuri na kupendeza. Isitoshe katika masuala mazima wakiwa wanajishoot video zao na wakitoka tu out, na katika masuala mazima ya photoshoot, hata wakiwa on the stage wakiwa wanapiga show, Dogo Janja ni mtu ambaye anapoa. Wewe mwenyewe unaweza ukamwangalia na ukamjaji na ukasema kabisa kwamba da, anastahili kuwa hapo alipo ama astahili kuwa hapo alipo. Unaweza ukashuka hapo chini kwenye kipengele cha comment, utashusha comment yako nasi tutashow love pamoja. Msanii namba 3, hii ni top 3 ya wasanii wa kiume ambao wanavaa vizuri na wanapendeza. Naomba tuwe pamoja sana hapa ambapo nakutajia ndio sehemu kubwa ambayo watu wengi huwaga wanabishana kwamba nani anavaa zaidi ya nani na nani anavaa zaidi ya huyu na huyu anavaa kuliko huyu. Msanii namba 3 ambaye anavaa vizuri na kupendeza ameweza kushikilia bwana CEO wa African Boy, namzungumzia Juma J, Juma Jux, ndo msanii namba 3 ambaye anavaa vizuri na kupendeza. Ukimzungumzia kipengele cha kuvaa vizuri na kupendeza, Juma Jux, na anastahili kuwa hapo alipo kwa the way ambavyo anavaa. Juma Jux ameshikilia nafasi ya 3 kama msanii ambaye anavaa vizuri na kupendeza. Na msanii namba 2, msanii namba 2, nikurudishe way back kidogo. Hii nafasi ya msanii namba 2 alikuwa anashikilia Juma Jux 2020, alikuwa anashikilia Juma Jux. Sasa hivi sasa ameweza kushushwa na kuwekwa msanii namba 3. Sasa msanii namba 2 nani ambaye amemshusha Juma Jux katika nafasi hii hapa? Na mimi nakaa tayari kukutajia msanii namba 2, si mwingine ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz ameweza kushika nafasi ya pili katika wasanii wa kiume ambao wanavaa vizuri na kupendeza. Ommy Dimpoz yuko nafasi ya pili kutokana na ambavyo anavaa akiwa kwenye stage na hata akiwa anajishoot video zake na hata akifanya photoshoot. Basi Ommy Dimpoz kutokana na muonekano wake anashika nafasi ya pili. Na msanii namba 1, imeshikiliwa na nani? Hapo sasa kila mtu ana majibu yake bwana, kashikilia huyu, kashikilia huyu. Sasa mimi sitaki mabishano yaendelee, nakupa listi ya wasanii wanavaa vizuri na wanapendeza. Nimeweza kukupa kuanzia namba 10 mpaka sasa tumefikia namba 1. Yani huyu wote ambao nimekutajia anawafunika kwa kuvaa vizuri na kupendeza mpaka amekuwa namba 1 kinara. Ni nani huyo? Si mwingine ni Diamond Platnumz. Ameweza kushikilia nafasi ya msanii ambaye anavaa vizuri na kupendeza katika upande wa kiume, namba 1 Diamond Platnumz, kutokana na ambavyo anavaa akiwa stejini na kutokana ambavyo anavaa akiwa anajishoot video zake aidha za challenge ama za nyimbo zake, na hata akiwa out akitoka tu labda kutembelea watoto wake au labda kwenda kuenjoy, na hata akienda kufanya photoshoot akipiga zile picha zake ambazo anapiga na kuposti, basi kutokana na muonekano wake huo akiwa anafanya hivyo vitu na the way ambavyo anavaa na kupendeza, imemfanya ashike namba 1 kati ya wasanii wa kiume wanaovaa vizuri na kupendeza. Unaweza ukashuka sehemu ya comment ukaandika listi yako ya wasanii unaamini kwamba wanavaa vizuri na kupendeza, sisi tutapita nayo, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika kurasa zetu zote @BongoEast. Ulikuwa nami Ramili.